Hii ni taarifa kutoka kwa msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe akiweza kuwaambia mashabiki wa klabu ya Wanajangwani kuwa kaa tayari kwa namba 8 inayotoka Mamelodi Sundowns. Sasa kama alivyokuwa anaendelea kuwakera wanasimba, na mimi kiuhalisia naweza nikawa mmojawapo ambaye siamini kwamba Marcelo Allende kutokea taifa la Chile na huyu akiweza kuitumikia klabu ya Mamelodi Sundowns kwa rais wa Kafu eti kwamba anakuja kwenye klabu ya Yanga. Binafsi anachokizungumza Ally Kamwe naweza nikapingana naye, na haimaanishi kwamba hana uwezo wa kuja kuchezea kwenye klabu ya Yanga, lakini twende mbele turudi nyuma, ndo yale yale ya Elie Mpanzu kwenda kwenye klabu ya Yanga kwa hivi sasa, akati tayari ana mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hii inaweza kawa ni njia mojawapo ya kutengeneza promo kwa mashabiki wa klabu ya Yanga waendelee kukaa tayari kwa ajili ya jezi nambari 8. Na ujio wa mchezaji huyu kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ni kwamba kila mshabiki wa klabu ya wananchi atafurahia mchezaji huyu nambari 8, kiungo mkabaji, kiungo mkatashombo ambaye ana uwezo wa kuuzima mashambulizi na ana uwezo wa kupandisha mashambulizi. Sasa kama ni kweli Marcelo Allende kutokea Mamelodi Sundowns, kwa sababu klabu ya Simba wamefanikisha kuweza kumchukua moja ya mchezaji ambaye ni Naema kutokea kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini kwa thamani ya mchezaji ghali barani Afrika Marcelo Allende haiwezi ikawa ni rahisi. Yani kama Ally Kamwe anawaambia mashabiki kwamba namba 8 hiyo ambayo inategemewa ni kutokea kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, aisee, mimi nitakuwa wa kwanza na nitakuwa wa mwisho kusema kwamba haiwezekani. Yani hii ni kauli ambayo nitazidi kuizungumza mpaka mwisho wa dunia itakavyoweza kufika, na endapo nikawa nimeweza kupata nafasi hiyo. Lakini kwa Marcelo Allende, kwa taarifa ambazo tumeendelea kuwa makinifu ni kwamba bado klabu ya Mamelodi, tena kwa rais wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe, hataki kijana huyo aondoke, yuko tayari kuweza kumuongeza mshahara, kwa sababu kwa mujibu wa tetesi ni kwamba kijana anapokea zaidi ya milioni 59 kwa mwezi. Yani ni moja kati ya mshahara na mchezaji ghali kabisa kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, na yote ni kutokana pia na rais mwenyewe kuweza kukubaliana kwamba ni mchezaji ambaye hastahili kuondoka haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga tusipotoshwe na Ally Kamwe kuhusu namba 8 ambayo tumeambiwa tukae tayari, lakini kwa Marcelo Allende haisee, haiwezekani.